Niseme tu kwamba nia na dhamira yetu ya kukutana na ninyi leo ilikuwa kwanza ni kutaka kupata kukutana na ninyi, mjihisi kwamba ninyi ni sehemu muhimu sana ya wizara yetu hii, na sisi tunaamini ninyi mna mchango mkubwa wa kuhakikisha kwamba mawazo yenu yanasogeza mbele michezo, hasa huu wa soka. Soka ndio mchezo pendwa zaidi, na mmepata mafanikio yote hayo makubwa. Kwa hivyo zile stori za mafanikio mlizozipata wakati ule, tunaamini mkizileta leo zitatusaidia pia. Kwa hivyo tunataka mtoe mchango wenu. Mimi binafsi, Mheshimiwa Waziri, katika jambo ambalo limenivutia, kwanza takriban wote bado wapo kwenye tasnia, hawajatoka moja kwa moja. Asilimia zaidi ya 90 bado wapo kwenye tasnia, na wengine wameenda mbali zaidi kwamba wameweka mpaka vituo vya kulelea watoto. Hatuna hakika ya vituo vyao vinaendeleaje, lakini ndio mwanzo wenyewe. Katika kukutana hivi tutapata kujua kwamba vinaendeleaje hivyo vituo. Ukiwasikiliza legendaries hawa wote wameanzia mahala fulani chini kabisa, Simba Kids, Yanga Kids na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo hakuna shortcut, ni lazima kuwekeza kule chini kabisa ili kusudi kuweza kuwapata watu wa namna hii kwa miaka mingi huko mbele tunapokwenda. Ninajua wanayo wao mengi ya kuyasema, na sisi ndio kusudio letu la kutaka ninyi muweze kutuambia leo. Hatutamaliza maneno yote katika huu muda mfupi tutakaopata hii leo, lakini naamini kwamba mtautumia vyema huu muda mfupi tulioupata leo. Na nataka niwahakikisheni kwa mapenzi makubwa waziri alionayo na mimi, tutafanya jambo hili liwe endelevu kadiri tutakapokuwa na nafasi ya kuendelea kuhudumia kwenye wizara hii. Kwa hivyo, kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Waziri, nataka nitoe maelekezo mahususi kabisa kwa mkurugenzi wa michezo. Mimi na Waziri Innocent Lugha Bashungwa sio wale watu wa kuanzisha ajenda zikaishia njiani. Sisi tumetumwa kazi kweli kabisa na nchi. Pia sisi sio watu wale wa staili ya kusema tushasema sana huko nyuma, hayafanyiwi kazi. Sisi tunataka yasemwe, yafanyiwe kazi au yaonekane kuwa yamefanyiwa kazi. Bahati nzuri Mheshimiwa Waziri naye anajua, ni mwanamichezo. Mpira unayo matokeo. Matokeo yake ni kushinda, kushindwa au kutoka draw. Lakini katika hiyo hatua ya kushinda, kushindwa au kutoka draw kuna process.